Baraka ukitaka uongei ukiwa njiani, mpaka uje tukae chini na mimi nijue unatoka wapi na unaenda wapi, kwa sababu hata mimi nina mawazo ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Hiyo mawazo tuweke pamoja. Saa hii mimi niko kwa serikali, na kitu ya muhimu ya kiongozi ni kuona ya kwamba watu wake au wananchi wanafanyiwa kazi vile inatakikana.
Just a day after Nairobi Senator Edwin Sifuna, who serves as the Linda Mwananchi party leader and presidential candidate, requested the former Kakamega governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, who is serving under Ruto's government as the CS for micro business zile ndogo ndogo, amemwomba ama baada ya kumwomba ambariki ili aendelee kufanya siasa na apate kiti cha urais mwaka 2027. Sasa yule ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya amemjibu, amesema kwamba yeye hana shida na kumbariki na huenda akambariki ili apate kiti cha urais 2027, lakini amesema kwamba baraka hazipeanwi juu ya magari ama kwa njia ama kwa maneno tu. Amesema kwamba amekaribishwa nyumbani kwake Oparanya ili akambariki na vilevile akamuunga mkono kuwa rais mwaka 2027. Kumbuka kwamba pia Oparanya ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa suggested kwamba wawe wagombea mwenza wa Rais William Samoei Ruto wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ningependa tumsikilize vile ambavyo Wycliffe Oparanya amemjibu Edwin Watenya Sifuna.
Tunamaliza hiyo maneno, lakini kitu cha muhimu zaidi, taifa zima linatutegemea kufurusha huyu Kasongo, na ndio maana nataka mnisikize watu wa Kitui. Mimi kama Sifuna natembea Kenya nzima nikihubiri umoja wa wale ambao wako ndani ya upinzani, ya kwamba lazima tutengeneze timu moja kali. Huyu Kasongo Sifuna akisimama peke yake na yeye naweza kumshinda. Kalonzo akienda peke yake anaweza kumshinda, lakini tutashinda saa 8. Wananchi wanatuambia hii game wanataka tumalize saa 12 asubuhi, na ndio tuweze kumaliza hii game saa 12 asubuhi, lazima tutembee pamoja, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Hey. Sasa Mheshimiwa Wambua, unajua nimekuwa Western siku tatu, nilikuwa na dance kwa roof. Nimesema leo niwaachie wengine pia wa dance. Sasa nasikia wazee wengine wanatuambia, unajua sisi vijana tumedharauliwa sana. Sisi vijana tumedharauliwa sana. Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani. Na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu. Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri. Niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio? Mheshimiwa huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri, amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui. Kuna kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta anaitwa Danson Mwashako. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria. Niendelee nisiendelee? Mnajua hao wazee? Mnajua hao wazee? Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi, ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa ma watchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole, wakipiga mvinyo polepole, wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi, wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana. Mimi nataka niwaambie hawa wazee lazima sasa watatii, lazima sasa watatii, si ndio? Hawa wazee, wewe fikiria, Enoch, Gavana Wambua, wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho, na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060. Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura wataki.
Sasa nataka tu kwa heshima kubwa, nikiwa hapa Kitui, nitoe habari kwa vijana wote Kenya hii. Wakati umefika nyinyi kuchukua uongozi wa taifa hili. Wakati umefika, na tutatembea na wazee ambao wanatuheshimu, wale ambao wanatudharau wabaki nyumbani, si ndio? Na sisi hatuna ubaya na wao, sisi tunajua hawa wazee mambo yao. Hatushakaa chini ya mti, umletee maziwa alambe kama paka mzee, kuna shida kweli? So vijana, munanisikia vizuri? Vijana, nataka mchukue kura bwana. Nataka tuonyeshe hao wazee pia sisi ni binadamu. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni Wakenya. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni viongozi, si ndio? Mutaingiza huyu Enoch kwa kiti, mutapatia huyu Enoch gavana, ama mnataka afike miaka 80 kwanza? Eh? Mumeona amesoma speech yake mzuri. Mwingine huko anatuambia macho imepotea katikati ya speech na anataka kuwa rais. Utakuwa rais wapi bwana? Wewe kuja bwana. Enoch kuja. Enoch kuja. Tunataka tuchukue uongozi wa taifa hili tukiwa bado na nguvu ya kuweza kuwafanyia kazi. Mtatembea na huyu jamaa? Mtatembea na yeye? Asanteni sana. Asante mheshimiwa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, wanatuuliza ajenda yetu ni gani? Nataka nikuambie wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Si ndio? Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba hustler mpaka ukaingia State House. Sisi tunaimba nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Mheshimiwa Rais, kwa kizungu, wacha nikuambie kwa sababu wewe ni daktari wa matawi. Kwa kizungu wanasema what is good for the goose is good for the gander. Wewe uliingia ukiimba one time na bottom up, uliingia ukiimba hustler na bottom up. Sisi tunakuambia tunakufurusha tukiimba one time. Uzoee mapema. Na kitu cha muhimu nataka Wakenya wajue, nataka Wakenya wajue ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu inatuambia Wakenya baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Mheshimiwa William Ruto, manifesto yetu sisi kama wanalinda mwananchi ni katiba ya Kenya. Tunataka turudishe Kenya hii katika reli ya demokrasia, si ati ukiandika kitu kwa Facebook unatumiwa masubaru hapa unabeba unaenda. Hiyo ndio maisha mnataka kuishi. Nataka niwaambie watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara, dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii ati kwa sababu ume criticize president, tunamaliza hiyo maneno, si ndio? Hii utawala yake ya mambo ni matatu, tunatoa tunarudisha utawala wa kisheria. Manake vijana, wacha niwaelezee, hakuna mwekezaji ambaye anaweza leta pesa yake hapa ili aweze kuwekeza katika nchi ambayo ati akianza kuchimba msingi, rais amefika pale anataka pasenti yake, waziri amefika pale anataka pasenti yake, hata MCA amefika pale anataka pasenti yake. Na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari ambayo wawekezaji wanaweza kuja Kenya hii. Wangapi mtatembea na sisi hiyo safari? Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwashukuru kwa sababu wakati huu wote tumekuwa marafiki, na nataka mjue watu wa Kitui hatuachani. Hebu ambia mwenzako hatuachani, hatuachani. Mheshimiwa Wambua, hatukosani, hatuachani. Tutatoa kikosi moja kali ili kufikia Saa 11 asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, Kasongo ameenda wapi? Kasongo ameenda wapi? Hapa Kitui kuna kura ya Kasongo? Hapa Kitui kuna kura ya Kasongo? Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka niwaletee salamu. Nataka niwaletee salamu za watu wa Mulembe na watu wa Nairobi. Mmezipokea? Asante sana, asante sana watu wa Kitui.